Vibaya, niletee nyumbani.
Ah.
Akija utamwambia tumetoka kwa mantilie.
Haina shida, haina shida. Tuko pamoja mshangazi. Ah, sasa bosi leo kayatimba. Bosi demu wangu akiletaga chakula anapiga. Na mimi leo hiki napiga. Na simwambii. Upige huu. Mbona kinanukia hivyo? Ah, kinakipiga chote. Ah, inaja kunao bwana.
Hey, Kigogo. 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 Zinakoseka mbali na
Shangazi. Halo shangazi. Eh, salama. Ah, nimeiona shangazi, asante sana. Sawa, kesho asubuhi mimi safari inaanza. Haya. Nahisi mpaka kesho jioni au usiku ndo nishafika. Haya shangazi yangu. Haya, asante. Haya, kila la heri. Haya shangazi. Yaani mjini mimi nikienda, Allah nisimamie inshallah. Yaani kila kitu changu nitahakikisha kinakaa fresh.
Kigogo.
Baba.
Jamani, karibu.
Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Hujaenda shule leo?
Ndiyo, sijaenda.
Kwa nini?
Naumwa.
Unaumwa nini?
Tumbo, sijisikii vizuri.
Sasa mbona ulikuwa usemi? Umpata dawa?
Ndiyo, mama kanipa.
Haya, niambie.
Eh, nishafika hapa. Mhm. Umeona gari nyeupe? Ah, nisogee mbele huko nivuke. Haya, poa.
Me I got my strategies. Me I own this game, and my aim's not be famous. Me I own this game, and my aim's not be famous. I'm a low-key, I'm a low-key, I'm a low-key, I'm a low-key. So lazima nivute kush, so lazima nivute cigarette, so lazima nivunje kabati, bring ni force kuvaa mabati drip, kupoteza poteza muda, kujipamba kwa kioo na struggle mpaka niwe bosi, bosi CEO ya flow madili ya halali so illegal, naweza bingo kwenye waleti ya mizigo. Back off, I'm straight on this shit.
Mama anakuita.
Ananiita nini tena mamako jamani? Eh?
Sijui kanaambia nenda kamuite baba.
Mwambie leo zamu ya mwenzie, sio zamu yake. Sawa? Eh.
Kuna kupenda na kupenda, kati ya hizo tambue, kisa hujapendwa ndo mwenzako umue.
Mtendaji, kama mnavyoona eneo lenyewe ndio hili.
Hilo halina shida, ondoa shaka kabisa. Sisi viongozi wa tuna connection, tunazungumza. Kwa hiyo mimi nitatoka nitazungumza na viongozi wa juu wa eneo hili. Ili eneo ni la kwako, mimi nimeshakuhakikishia, nitatoa chochote kitu, nitawafinyia na wao.
Kwa hiyo nimekufuata wewe mjumbe na mtendaji unisimamie hili eneo.
Hilo swala limeisha kabisa.
Sawa?
Limeisha.
Jamani, vipi tena hapa?
Nini tena mjumbe umekuja kufanya nini huku? Unaona sasa mambo yake huyu?
Ah, ngoja nitaongea naye.
Umeona?
Sasa kiongozi, nataka kuuliza kwamba wewe umetumia misingi gani ya kutoka kule na kuja hapa kusimamia issue kama hii?
Ndio.
Wangu mimi
Mjumbe ushaanza mambo yako. Mwenyekiti, mtendaji, mimi sikiliza nikwambie. Hili swala mimi naomba, naona sasa hapa tushaharibu. Mimi naondoka. Naomba malizana naye huyu.
Wewe niachie mimi tu. Niachie mimi hili swala.
Nitakuja kukuvua.
Hamna shida, hamna shida.
Mjumbe anatokaje vipi yule?
Ah, mwacha aende. Mwacha aende.
Nimechacha naweza switch kuwa mnyamwezi, ni maisha tu yanakaba na ku act life ni undezi, sio kaspend kula bata, sio work sure, sina backup, natafuta bado kuzipata, sijatusua nigga shut up.
Karibu kaka.
Asante sana dadangu.
Karibu sana kaka kwa kuitikia wito.
Asante sana. Nilikuwa napita hivi nikaona sio swala nisogee karibu hapa tuonane. Unajua?
Nashukuru sana kwa kuja.
Ila lakini mbona gari kwa nafika umenifanya niache gari mbali kule ng'ambo dadangu. Kweli?
Haya kakangu, bila kupoteza muda, twende nikuelekeze wale watu wangu ambao wanajua kucheza vizuri kabisa.
Ila sikia kwanza dadangu.
Karibu, bila kupoteza muda, tunaweza kuondoka.
Unajua kitu kimoja.
Sasa kiongozi, nilikuwa nataka kutoka hapa nifike nyumbani kwako au ofisini kwako.
Sasa kiongozi, nataka kuuliza kwamba wewe umetumia misingi gani ya kutoka kule na kuja hapa kusimamia issue kama hii?
Ndio. Kiongozi, tuna ushirikiano.
Kuna namna ungeulizwa bwana, ingekuwa tuna ushirikiano mzuri ungenipigia simu bwana, kuna mtu kaja hapa, kuna changamoto moja mbili. Lakini haiwezekani mtu kakuchukua huko anakuleta hapa anaanza kuonyesha mambo ya eneo na kuwa ni kitu ambacho hakiko sawa.
Na ndio maana nimekwambia kwamba nilikuwa nataka kutoka hapa kufika kwako ili tupate kuzungumza, nijue hii kesi mwanzo wake na sasa ilipofikia. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu kubwa. Lakini wewe hukunielewa, na ndio maana umeniambia kwamba nitumie sheria gani mimi kufika hapa.
Yeah, ni kweli kwa sababu hili shina ni la kwangu mimi, sawa, kama mjumbe maeneo haya. Wewe ni kiongozi wa sehemu nyingine. Sawa, haiwezekani Baruti na Kibo wewe ukaja kusimamia sehemu ambazo sio zako. Ili sasa nikwambie, kama wewe umepewa rushwa ili uje usimamie hili, baza umepotea.
Inamaanisha mimi nimepewa rushwa.
Yeah, inawezekana.
Inamaanisha mimi nimepewa rushwa. Na unathibitisha kwamba mimi nimepewa rushwa.
Inawezekana ndio. Inawezekana.
Unasema inawezekana. Nitakushtaki. Nakwambia mimi nitakushtaki.
Sawa, nishtaki.
Nitakwambia, nakwambia nitakushtaki.
Haiwezekani wewe utoke sehemu ukaja hapo. Sawa? Basi sawa, mimi nikwambie kitu kimoja mheshimiwa, sawa? Kitu unachotaka kukifanya ukienda long itakukosti sana. Itakukosti kikweli. Sawa. Kwa hiyo mimi niko nitasimamia haki na usawa. Nihakikishe mpaka huyu mama anapata haki yake.
Hata mimi pia.
Lakini kama mna ujanja ujanja mnaofanya utakupoteza tena.
Hata mimi pia. Hata nini?
Haina shtaki.
Nitakushtaki.
Haina shida.
Nitakushtaki. Na nitakufikisha mpaka TAKUKURU.
Haina shida. Mimi
Haiwezekani uniambie mimi nimepewa rushwa.
wewe kama kuna
Nimepewa rushwa, umeniona mimi nimepewa rushwa? Kusema kwamba mimi nataka nitoke hapa kuja kupata kuzungumza na viongozi wenzangu, unaniambia mimi nimepewa rushwa.
kwani kwa nini usiwasiliane na mimi eti unakuja eneo la tukio?
Kwa nini mimi nisifike kwako wewe kuja kuzungumza?
Nimeona yule anasema kwamba mimi nimepewa hela. Sawa, ili mradi nimsomee hili jambo. Sasa wewe kuna sheria gani ambayo umeitumia? Ina maana wewe ndio umepewa hela kwa sababu wewe ili eneo halikuhusu.
Inamaanisha mimi nimepewa rushwa. Fika mpaka TAKUKURU.
Yeah, bora ni inshallah. Nashukuru sana.
Nakuhakikishia mimi hilo swala.
Sawa. Kijana, achana nao. Ndio nikwambie kitu. Unajua
Mimi nataka niwekeze hela. Je, au vijana wanajua kweli kucheza?
Kakangu, yani kabisa usiwe na hofu, wako vizuri hao watu wangu, yani wako vizuri, niamini kakaangu, ndio maana nikakutafuta wewe.
Dada, unajua hizi hela ujue.
Karibu.
Hizi hela dada.
Usijali kakaangu, nawaamini kabisa vijana wangu wako vizuri.
Sawa.
Twende bila kupoteza muda.
Kwa hiyo tunapitia wapi sasa?
Ah, ni hapa tu, sio mbali, tunaweza.
Wewe. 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 Wewe.
Jamani we mtoto nishakwambia. Mke wangu.
Wewe ujumbe wangu hujaupata?
Njoo njoo njoo.
Nini?
Njoo.
Nini?
Acha hizo. Mke wangu leo najua kabisa sio zamu yako.
Kwa hiyo
Leo zamu ya mwenzio.
inanihusu nini mimi? Zamu ya mwenzangu. Sitaki kujua zamu ya mwenzangu, zamu ya nani wala nani upo. Nakutaka wewe, na hamna wewe, nimekumisi wewe, nakutaka wewe.
Baruati. Hey, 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 Kigogo. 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 Zinakoseka mbali na panowezi Kigogo.
Dada, ni kweli Lakini kwa bei hiyo mbona kama itakuwa mbaya sana. Unajua kwa mzunguko wa biashara sasa hivi tunaweza tukakufanyia hivi, lakini kwetu itakuwa inatuumiza sana. Na tutaingiza hasara kubwa sana.
Ya maana tukisema hapo tutoe laki laki na mzunguko wetu wa biashara itatukaba sisi dada yetu.
Lakini hata hivyo mimi si mteja wenu wa kila siku. Kwa hiyo mngenitolea laki kwenye kila pikipiki ingekuwa imekaa vizuri.
Yaani sio kama tunakataa. Ila kwa kweli ni mteja wetu hatuwezi kushindana. Hii biashara tupo partners watatu. Kwa hiyo ni vyema sana tukampigia rafiki yetu pia tukamuelekeza ili tujue tunafanyaje kwa hili. Shirikisha hili swala, unaonaje?
Hata kabla ya kumpigia laki.
Sasa tufanyaje kaka, na ndo mteja wetu wa kila siku.
Anyway, tumpigie labda analeta na mawazo yake na tukajua tunafanyaje, si ndio?
Ni sawa, basi jaribu kumpigia hapo.
Dada, dakika moja. Kwa tumtafute mwenzetu kwanza hapa.
Kuwa na amani mama.
Maana hizi biashara dadangu hizi bila umoja.
Mke wangu hapo unakosea sasa, unakosea kabisa. Mtakuja kuniua mimi.
Na utakufa tu. Umejisalisha kwamba zile pesa za mkopo tumetoka nazo na ninazo mimi. Yaani ninazo mimi na kitaka natumia na natumia kitu ambacho hata kieleweki na deni utalipa upo.
Hapo unaharibu sasa.
Naharibu ni?
Mtakuja kuniua haki ya Mungu nyi wanawake.
Nakutaka wewe, naomba twende. Kumbe umejisahau eh? Unajizima data. Hehe. Pesa ninazo mimi. Kwa hiyo zingua ni kuzingue. Nataka wewe na kuhitaji wewe, naomba twende.
Mke wangu.
Sparowaki. Hey, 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 Kigogo. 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 Zinakoseka mbali na.
Halo. Halo.
Ya, uko wapi?
Salama.
Uko wapi? Uko wapi?
Niko sehemu fulani hivi, kuna mambo nayashughulikia.
Mimi nakuomba kwa ofisini mara moja.
Ofisini?
Ya.
Basi poa, nakuja hapo, nafika hapo muda sio mrefu.
Ah, basi fanya haraka maana kuna mteja hapa kusubiri.
Sawa, nakuja hapo. Siko mbali na ofisi sana, kuna mambo nilikuwa nashughulikia, nakuja.
Sawa sawa. Ya mwenzetu bila yeye mtu hawezi kwenda, maana hii biashara ya share bwana. Kama yeye awepo, tushirikiane kwa pamoja.
Basi mnaonaje wakati tunamsubiria tena tukaziona hizo pikipiki huko nje?
Kwa hiyo ina shida dadangu.
Anataka kazione?
Eh.
Sparowaki. Hey, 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 Kigogo. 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 Zinakoseka mbali na panowezi Kigogo. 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 Panowezi Kigogo. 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 Kigogo.
Sister,
Niambie.
Samahani bwana.
Habari?
Salama, nimepita hapa nikupe taarifa.
Taarifa gani tena hiyo?
Kile chakula ulichokileta nyumbani, yule bwana mlinzi wangu kakila.
Ilikuwa kitamu eh? Unasema?
Kile chakula amekila, lakini isiwe shida. Mimi sitokulipia hela, nitakupa nyingine, vile vyombo atavileta yeye mwenyewe. Na nitakupa hela nyingine.
Hivi Kwa nini sasa mlinzi yale chakula ambacho mimi nimekuletea wewe?
Kwa mimi hapa kuna sehemu na wahi. Ila nimepita tu nikupe hizo taarifa ili ulijue kwamba mimi kile chakula amekula mlinzi, na ninajua amefanya hivyo kwa sababu kuna kademu kake kwa kanaleta chakula kakinipa na mimi nakula, kwa kalipiza. Kwa hiyo mimi naomba niende ninakoenda, wewe utaniendea chakula kingine.
Sawa sawa, hamna shida.
Basi mimi nimepita nikupe taarifa, mimi naenda zangu.
Sawa.